Either imported in this country or are manufactured in this country are of a particular standard.
Now, KANU Party Mount Kenya leadership has held a meeting in Tharaka Nithi County headquarters, Kathwana, in a bid to revive the party in the county. This is one of the many meetings the party is scheduled to hold in the region, which hosts Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Laikipia, Nyeri and Nyandarua counties. During the meeting, where youth from the county were recruited into the party, the regional chairperson, Joseph Njoge, said the party will support the current Baringo Senator Gideon Moi's presidential bid, adding that the party will also field candidates in all seats, from members of county assemblies to senators, governors and women representatives.
Sisi kama viongozi, sisi hapana taka leadership positions. We want to recruit the youth so the youth can now pick the other candidates for the various positions in the KANU. And we are appealing to our national chairman to let us have a fair election. Yule mtu natakikana na wananchi ndio tunataka achaguliwe na wananchi. And we shall deliver.
Tuna support Uhuru Kenyatta ajenda zake nne, lakini 2022 kwa sababu Uhuru Kenyatta anaondoka, tutaachwa na Gideon Moi, na kule mashinani tutakuwa na MCAs, alafu tutakuwa na MPs, tutakuwa na women rep, senator, hata governor. Hakuna kiti ambacho hatutasimamisha mtu. Kwa hivyo KANU tumeifufua kabisa na itatufufuka na itakuwa na zile nguvu ilikuwa nazo mbeleni.
And that brings us